Namna tukiangazia taarifa inayofungamana na mvua inayoonyesha ni kwamba hatimaye waathiriwa maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamepelekewa chakula cha msaada. Serikali ikishirikiana na shirika la chakula duniani imetoa helikopta ya kufika maeneo hayo yenye barabara mbovu. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kuwa serikali itagharamia mazishi walioaga dunia pamoja na kuwajengea nyumba na kuwatafutia makazi mbadala waathiriwa. Aidha, mvua kubwa inayoendelea kunyesha imebomoa makao ya mamia ya familia katika eneo la Okola Ombaka huko kaunti ya Kisumu. Waathiriwa wamepewa makao ya muda katika shule ya msingi ya St John Paul.
Sababu tukisema pahala salama ni pahala ambapo ukiangalia nyuma yangu hii milima pale watu walifunikwa wakaumizwa, sio salama. Milima hii sio salama. Hata nyumba ukiona pale zimekaa na wanaelezwa na serikali ya kaunti na serikali kuu wako hatarini, wajue ya kwamba kuna hatari na lazima waweze kuitikia huo mwito. Sehemu ambayo watahamishwa ni swala ambalo tutahusika kama serikali kuu, serikali za kaunti na viongozi wote, ili tuone where they can be resettled.